Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Swala ambalo imeendelea kuwa gumzo kubwa kabisa hapa Tanzania kwenye ligi ya Vodacom ni mara baada ya Bernard Morrison kujiunga na Simba. Tuliona swala hilo liliweza kuwa vuta ni kuvute mara baada ya Bernard Morrison kuhamia upande wa Simba wakati bado ana mkataba na Yanga, swala ambalo liliweza kufikishwa TFF na maamuzi ya TFF yakagundua kwamba mkataba wa Bernard Morrison lakini pia na Yanga ulikuwa una mapungufu. Ndipo Bernard Morrison akapewa credit ya kushinda na ndipo akaonekana kuwa mchezaji halali wa Simba. Japo swala hilo la Bernard Morrison kujiunga na Simba wakati bado alikuwa na mgogoro na Yanga na bado pia swala hilo lilikuwa mikononi mwa TFF, ndipo akasema TFF watakaa na kamati ya maadili uweze kujadili swala hilo ikiwemo kumpiga faini. Kwa nini anaenda kusaini mkataba na timu nyingine wakati bado swala lake na timu nyingine bado linakuwa na mgogoro na mgogoro huo uko TFF. Lakini Simba Sports Club wakawa na uhalali wa kuwa na Bernard Morrison. Swala hilo design fulani kama limepoa hivi katikati. Sasa siku ya jana makamu mwenyekiti wa Club Young African Fredrick Mwakalebela akarudi tena na ufafanuzi, akasema kwamba ukiangalia mkataba wa Bernard Morrison na Simba lakini pia na mkataba ambao Yanga Sports Club walikuwa nao na Bernard Morrison, utaweza kugundua mambo mengi na mapungufu yaliyopo kwenye mkataba wa Bernard Morrison na Yanga, na ukiangalia na mapungufu yaliyopo kwenye mkataba wa Bernard Morrison na Simba utaweza kugundua kitu hapa. Utaona ni jinsi gani ni kama TFF waliamua Bernard Morrison wamkabidhi mikononi mwa Simba wakati Bernard Morrison ni mali halali ya Yanga. Na mwenyekiti wa Club Young African Fredrick Mwakalebela anasema kwamba ukiangalia FIFA lakini pia na CAS wao inaonyesha jinsi gani kwamba Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Yanga, na ukiangalia Simba lakini pia na Bernard Morrison mkataba wao bado haujawa accepted na FIFA wala CAS. So inaonyesha jinsi gani kuwa Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Yanga. Kilichobaki ni kuona TFF wakiangalia swala hili kwa jicho pevu na kuwapa credit Yanga kushinda na Bernard Morrison kurudi kwenye timu ya Young Africa. Na kwa sababu Bernard Morrison hadi hivi sasa ameshacheza mechi 4 ndani ya Simba, kwa hiyo kama TFF wakiweza kubadilisha maamuzi na kuwapa credit upande wa Yanga, kwa hiyo Bernard Morrison ataweza kusababisha Simba kufutiwa zile alama zote ambazo alizipata ndani ya mechi 4 ambazo Bernard Morrison aliweza kucheza. Hayo ni maneno ya makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela wakati akielezea swala lao na Bernard Morrison, swala ambalo walipoa kidogo ila wamerudi tena. Na ukiangalia mikataba ya Yanga mapungufu yaliyopo, lakini pia mikataba ya Simba mapungufu yaliyopo juu ya Morrison, utaweza kuyabaini mambo mengi. Nitaomba moja kwa moja nikusomee mapungufu yaliyopo kwenye mkataba wa Bernard Morrison lakini pia na club ya Young African. Mapungufu ya mkataba wa Yanga na Morrison: tarehe ya kusaini mkataba na ile ya kuanza mkataba ni tofauti. Tarehe ya kusaini mkataba na ile ya kuanza mkataba ni tofauti. Hiyo ndo kosa la kwanza la Bernard Morrison na Yanga Sports Club katika mkataba. Lakini pia kosa la pili la Yanga na mkataba wao na Morrison iko hivi: sehemu moja imefutwa na peni na kusainiwa kwa upande mmoja. Sehemu moja imefutwa na peni na kusainiwa kwa upande mmoja. Hayo ndo makosa mawili ambayo yalisababisha TFF kuamua kupiga kasi mkataba wa Yanga lakini pia na Morrison na kusema kwamba Morrison ni mchezaji halali. Lakini pia tukiangalia mapungufu ambayo yapo kwenye mkataba wa Bernard Morrison na Simba, nitaomba nikusomee mapungufu hapa, naona yameorodheshwa ni mapungufu 7 ambayo yapo kwenye mkataba wa Simba lakini pia na Bernard Morrison. Pungufu la kwanza ni kwamba amesaini upande mmoja mchezaji pekee. Umesainiwa upande mmoja wa mchezaji, yani hapo ukiangalia aliyesaini ni mtu mmoja kama ambavyo wameorodhesha. Lakini pia namba 2, hakuna saini ya mtendaji mkuu ambaye ndio CEO. Lakini pia namba 3, hakuna saini ya mkurugenzi. Namba 4, hakuna saini ya kamishna wa kiapo shahidi wa kwanza. Lakini pia namba 5, hakuna saini ya kamishna wa kiapo shahidi wa pili. Huku 6, hakuna tarehe ya mkataba kusainiwa. Huku 7, haujagongwa muhuri. Hayo ndio mapungufu ambayo yapo kwenye mkataba Bernard Morrison na Simba. Lakini ukiangalia mkataba huo tayari TFF waliukubali. Lakini pia ukiangalia mkataba wa Yanga ambao una mapungufu mawili ambao nimekusomea, tarehe ya kusainiwa mkataba na ile ya kuanza mkataba ni tofauti. Lakini pia sehemu moja ambayo imefutwa kwa peni na kusainiwa kwa upande mmoja. Hayo ndio mapungufu ya mkataba wa Yanga lakini pia na Bernard Morrison. Lakini TFF maamuzi yao wakaamua kusema kwamba huyu Bernard Morrison ni mchezaji halali. Haya ni maneno ambayo nayanukuu kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Club Young African Fredrick Mwakalebela, jambo ambalo limezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii na watu wengi wamejadili hili mara lile. Lakini pia tukiangalia hapa, mshauri wa mwenyekiti bodi ya Simba Crescentus Magoli naye akaamua azungumzie swala hilo ambalo limetajwa na Yanga kuwa Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Yanga, na ukiangalia mechi ambazo amezicheza 4 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, basi alama hizo wanabidi warudishie alama nyingine. Kwa hiyo Simba kunyanganywa alama zote kwenye mechi ambazo Bernard Morrison amezicheza ndani ya Simba. Huyu makamu mwenyekiti huyu Mshauri mwenyekiti wa bodi ya Simba anasema hivi, Crescentus Magole, Yanga wao wameupata wapi mkataba wa MORRISON na Simba? Mkataba wa MORRISON na Simba TFF na FIFA ndio wanaweza kuona. Yanga wameupata wapi? Nauliza, wameupata wapi? Wanahangaika na mkataba wa MORRISON ili iweje? Wao walishindwa kesi na MORRISON, wanashindwa kuhangaika na masuala ya maana, wanahangaika na mkataba wa MORRISON. Ni aibu sana. Huyu ambaye ni mshauri wa mwenyekiti bodi ya Simba anasema kwamba Yanga Sports Club kuhangaika na Bernard MORRISON ni aibu sana. Wangehangaikia mambo mengine ambayo ni ya maana kuliko kuhangaikia swala la Bernard MORRISON, wakati MORRISON tayari ashaishinda kesi. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao. Tumeona baadhi ya mashabiki wao wameweza kulaumu kwamba uongozi wa Yanga kwa sasa waangalie kuhusu timu na mambo mengine kadha wa kadha, lakini swala la MORRISON wangebidi waachane nalo, kwani MORRISON ni mkubwa kuliko Yanga. Kwa nini kila kukicha lazima wazungumzie MORRISON na mambo mengine kadha wa kadha? Na ukiangalia kwa sasa Yanga Sports Club kikosi chao bado hakijakaa sawa, wachezaji hawajapata muunganiko. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanalalamikia kocha kwamba mfumo wa kocha ni kubutua butua, bado hajawa na mfumo ambao ni mzuri. Ni mambo mengi ambayo yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba Yanga bado kuna mambo mengi ambayo wanabidi kuyarekebisha. Kwa hiyo wasingebidi kudili na swala la MORRISON wakati kuna mambo mengine ambayo wangebidi kuyafanya kwa ajili ya maendeleo ya timu yao katika ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Lakini pia mashabiki wa Simba wao wanasema kwamba ukiona Yanga wanaendelea kukazia swala la Bernard MORRISON ni kwa sababu ya hofu ya tarehe 18 ya debi ambayo itakuwepo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Simba Sports Club kwenye uwanja wa Mkapa tarehe hiyo ya 18. Mambo ni moto, mambo ni fire, mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wanasema hili, wengine wanasema lile, na maneno yamekuwa ni mengi. Na ambaye ni mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya Simba anasema kwamba ni aibu sana kuona viongozi wa Yanga wanadili swala la MORRISON wakati kuna mambo mengine ya maana kuliko swala hili, na angeweza kuyajadili kwa ajili ya maendeleo ya timu yao. Lakini pia makamu mwenyekiti wa klabu Young African Fredrick Mwakalebela anakuambia swala hili sio la kufumbia macho mpaka kieleweke. Wengine wanasema kwamba walipoona Bernard MORRISON amepiga pasi ya mgongo na kuwakela, basi wakaona waanze mambo kama hayo kwa ajili ya hofu na mambo mengine kadha wa kadha. Swala la Bernard MORRISON lakini pia na klabu Young African ni swala ambalo kidogo linaonyesha kuwa na utata na mgogoro mkubwa, na ukiangalia kama kweli swala hilo litarudishwa TFF na jicho la TFF labda likagundua kweli mikataba ya Simba lakini pia na Bernard MORRISON ina mapungufu yake na credit kubwa ikaelekea kwa upande wa Yanga, basi Simba wanaweza kupoteza zile alama 10 ambazo tayari michezo hiyo Bernard MORRISON naye alikuwepo. Na tukiangalia kwa sasa weekend hii tutakuwa na michezo mingine ya ligi ya Vodacom Tanzania, na bado Bernard MORRISON ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kucheza. Kwa hiyo Simba wanaendelea kumtumia Bernard MORRISON, so huwezi jua itakuwaje na baadaye kama Bernard MORRISON amecheza mechi nyingi na kama credit kweli ya TFF ikaangukia upande wa Yanga, basi Simba wanaweza kawa hatarini. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba Yanga Sports Club kuna mambo mengi wanaweza kuyafanya na kuachana na swala la Bernard MORRISON. Je, kuhusiana na hili swala la Bernard MORRISON una maoni gani? Share maoni yako kwenye upande wa comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.